Kando, wewe soma.
Macho nitaikaje kando? Wewe unataka kuniua bure hapa.
Hiyo kiti hata mimi naogopa.
Wewe njoo hapa. Mwalimu tafadhali.
Hiyo
Viti utaletewa tu.
mimi mwenyewe naogopa kukalia hapo. Tena ukae na mtu ambaye hana nidhamu kama Anuari. Anatoa maandiko kama 40. Unatafuta Mathayo unaona hapana. Hii Biblia iko na Mathayo kweli? Unashindwa kuiona. Hebu soma hiyo aya sasa, tuanzie pale.
Ngapi mwalimu?
4:40 na ngapi na tatu alikuwa anasoma.
Inasema 4:45 baada audhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Na tatu, na tatu.
Inasema enyi mlioamini, msikaribie sala hali mmelewa.
Aha. Safi. Aha. Ni makosa kuikaribia sala hali ya kuwa mmelewa. Subiri. Hapa Allah hajakataza. Hapana. Mwenyezi Mungu hakuwa amekataza pombe. Lakini jihadhari tu, usiingie kusali hali ya kuwa umelewa. Endelea. Ehe.
Inasema mpaka muyajue
Ndio. Mpaka muyajue yale maneno yanayotoka katika midomo yenu. Ndio.
mnayosema, wala hali mna janaba.
Ehe. Ndio.
Inaendelea nasema isipokuwa mmo safarini mpaka mkoge.
Ndio. Basi tosha. Kwa hiyo kwa aya hii mwanzo kabisa, Waislamu wakiwa bado hawajakita katika imani, wapo walikuwa ni walevi. Allah anawakataza kwamba nyie ni makosa kuielekea swala hali mkiwa walevi. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwafundisha watu imani, wakawa imani zao ziko thabiti. Sasa zikaja aya sasa katika Qur'ani, wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mji wa Madina, Allah anakuja kukataza ulevi katika sura ya 5 aya yake ya 90. Hapa Allah anaukataza ulevi rasmi.
5:90 nasema
Watu sasa, hii ni amri inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wakati huo watu tayari wameiva katika imani.
5:90
Inasemaje?
inasema bismillahir rahmanir rahim, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba wasiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, vyote haya ni uchafu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Safi. Safi. Ehe. Ndio. Subiri sasa. Hapa Allah akaja kuikataza pombe rasmi. Na tarehe zinasema baada ya kushuka aya hii, mji wa Madina pombe ilimwagwa yote, hakukuwa na pombe kabisa, kwa sababu ya madhara ya ulevi. Leo watu wanalewa, wanalala kwa mitaro. Mtu analewa anasema hapana, hata ukizima taa sisi bado tumo, wakati macho ndio umepotea. Watu si unaona sasa, hao wenyewe wanajua. Sasa hata ukizima taa sisi tunaendelea. Lakini watu wakaja kuigawa pombe katika sehemu mbili. Yaani pombe ya maskini ni haramu, ya matajiri ni halali, kwa sababu pombe ile tayari imepigwa muhuri kwamba inafaa kunywewa. Katika sheria ya Mungu, ulevi na kamari na kutazamia kwa mishare na kuabudiwa siokuwa Mwenyezi Mungu, huu ni uchafu. Ndio maana sisi Waislamu, yani uone baa kabisa imeandikwa Abdillahi baa, zunguka kote. Na hata Muislamu akiwa amepotea namna gani, ataenda kulewa akiwa kujificha, kwa sababu anajua hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, amekataza ulevi. Lakini jamaa zetu pombe kwao inakuwa ni kawaida. Mtu anakunywa pombe kabisa, hajui mtoto amesoma nini, hajui nyumba inalipwaje, hajui maisha ya watoto wake wanakwendaje. Yaani huyo ameitwa ni mlevi, jina lake ni mlevi. Na kwa bahati nzuri ama mbaya, walevi huwa na kizazi sana, kizazi sana, akigonga tu mtoto. Lakini utakuta familia nyingi zinapotea kwa sababu baba ni mlevi. Makosa makubwa sana.
Pombe ni haramu. Hebu mpe kaka Evans nimsikie, wenda yeye na yeye amewacha. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Iwe pia wewe.
Kwa uchache tunazungumzia pombe, si lazima kila siku tuzungumze mambo.
Alright.
Hata ulevi, kamari, kuabudiwa sio kwa Mwenyezi Mungu, haya yote ni makosa.
Kweli.
Kwa mujibu wa Uislamu, pombe haramu na ulevi umekatazwa, na mtu mlevi hata Biblia inasema msizungumze naye.
Yes. Kweli. Eh.
Wewe unaonaje katika hili?
Haiko sawa.
Pombe ni mbaya, sio?
Eh.
Unawaambiaje walevi?
Ulevi yoyote si pombe tu.
Ulevi wote ni mbaya.
Eh.
Asante sana. Wewe unawaambiaje walevi?
Waache kulewa.
Ni makosa.
Yeah.
Asante. Lakini hebu mpe huyo nikuonyeshe kitu. 9:20 kitabu cha Mwanzo. Naam.
9:20 Mwanzo inasema, wacha tumpatie vitu pole pole tu.
Ehe. Ulevi Mungu anakataza kwamba ulevi na kamari na kuabudiwa siokuwa Mwenyezi Mungu, hii ni kazi ya shetani, watu wajiepushe nazo. Hebu 9:20 kama sikosei.
9:20 nasema Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Aha. Ndio. Nuhu akaanza kuwa mkulima. Endelea.
akapanda mizabibu,
Kwenye shamba la Nuhu akapanda zao linaloitwa mizabibu. Endelea.
akanywa divai,
Nuhu baada ya kuwa na mizabibu akatengeneza divai, ima yeye Nuhu akanywa divai. Ndio.
akalewa,
Baada ya kunywa divai, Nuhu sasa akawa mlevi. Ehe.
akawa uchi katika hema yake.
Baada ya kuwa mlevi, basi nyanda za juu kusini akawa ameshindwa kuzifunika, zikawa ziko wazi. Biblia inasema akawa uchi. Endelea.
Hamu baba ya Kanaani akaona uchi wa baba yake.
Ehe. Sasa watoto wake baada ya baba kuwa mlevi, watoto wakachungulia, wakaona leo namna gani? Wakaona chombo ambacho si kawaida kuonekana mchana, na si mali yao watoto, hii mali ya mama. Hili limewauma watoto. Hebu soma ile andiko inasemaje?
Inasema Hamu baba ya Kanaani akaona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili,
Ehe. Si ndio? Endelea. Baada ya kuona ule mtoto naye hana nidhamu, yaani baba mlevi, baba kakaa uchi. Sasa mtoto angeenda japo amfunike ule mzee, amstiri baba yake na aibu hii. Baada ya kuwa mlevi, mtoto naye hana nidhamu, akaenda akamuita mwingine, ambia wewe njoo, hebu inama, chungulia. Mwingine naye kaona baba mlevi. Baada ya kuona nini kimeendelea, endelea.
akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje,
Si mmoja peke yake, akaita mwingine wa pili, akamwambia wewe chungulia hapa chini. Akachungulia naye akaona. Baada ya kuona nini kimeendelea?
Shemu na Yafethi wakatwaa vazi,
Ehe, rudia tena,
wakalitandaa mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume,
endelea. Ndio wakaenda kinyume nyume kwa huyu baba yao mlevi,
wakaufunika uchi wa baba yao,
wakamfunika baba yao wakamstiri. Endelea.
wakafunika uchi wa baba yao na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao.
Ehe, ndio. Hebu subiri, huyo ni Nuhu. Qur'ani ripoti hii haina kabisa kwamba kuna wakati Nuhu alikuwa mlevi akalifanya hilo. Lakini Biblia inalizungumza hili, na asingefanya hivyo kwa mujibu wa Biblia baada ya kuwa mlevi. Hebu niangalizie kitabu cha Yeremia
Ngapi mwalimu?
10, Yeremia sio
Wacha nikupatie hii mwalimu.
aleta.
19 inasema 30 Lutu.
Ehe, ndio.
Inasema Mwanzo, Lutu akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani, na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari.
Ehe, Ndiyo. Na aha,
Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili.
akakaa katika pango la binti zake wawili. Endelea.
Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Endelea.
Haya, na tumnyeshe baba yetu mvinyo,
Sasa hapa watoto wakakubaliana kwamba huyu kuna kitu tunakitaka kwake, lakini akiwa machokavu huyu, hili zoezi hatolifanya. Sasa wacha tukamnunulie mvinyo kwanza, tumnyoshe. Akishalewa huyu, basi mambo yatakuwa super, sio dizeli. Endelea sasa. Aha.
tumnyeshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao.
Safi. Endelea. Ili wamhifadhie baba yao uzao. Endelea.
Inaendelea sema, wakamnyesha baba yao mvinyo usiku ule.
Ndio. Wakampa mvinyo baba yao siku ile. Endelea.
Akaondoka huyo mkubwa akalala naye.
Ehe. Subiri sasa. Madhara makubwa yanayopatikana kwa ulevi. Baba analala na watoto wake, lakini kabla hajalewa hajawahi lifanya hili, lakini baada ya kulewa akaenda akalifanya na watoto wake. Hayo ni makosa. Qur'ani inakuja kukataa pombe na ulevi wowote, kwamba haya ni mambo ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu. 25:27 kitabu cha Yeremia. Yeremia 25:27
Yeremia 25:27 25
inasemaje? 27 Yeremia.
inasema mwalimu, nawe utuambie hivi, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi,
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Mungu wa Israeli ana maneno anataka kuwaambia watu. Mungu wa Israeli anawaambiaje?
nyweni, kunyweni,
Rudia tena. Mungu wa Israeli anawaamrisha watu kwamba bana we, hebu chukueni pombe nyie, pigeni mvinyo, ehe, kunyweni nyie,
kunyweni na kulewa
na baada ya kunywa nyinyi muwe walevi kabisa, ehe.
na kutapika
Tena baada ya kulewa msikose kutoa matapishi barabarani, nyinyi katika mitaro, nyinyi tapikeni humo, ehe.
na kuanguka, musiinuke tena.
Na ukiingia kwa mtaro uko na siweji na uko mlevi, tulia pale pale, watakuja kukuokota watu asubuhi, na wewe waende ujioshe, mambo iwe super. Lakini Qur'ani inakataza mambo ya ulevi, kwa sababu ulevi madhara yake ni makubwa. Kuna pombe imeandaliwa peponi, pombe safi ambayo ukinywa hii hauwezi kusema zima taa wakati taa inawaka. Hii ni pombe ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa. 26:29 Mathayo. Kuna pombe Mwenyezi Mungu ameiandaa, hii haina madhara. Sio unalewalewa mtaani humu, unaacha familia yako kwa sababu ya ulevi, unatukana hata baba yako kwa sababu ya pombe, unamtukana mama kwa sababu ya pombe, unakosa heshima mtaani. Hebu niambie leo, mtu akiwa mlevi anaweza fanya lolote? Yaani mtu mbele ya watu anaweza akafanya lolote kisa mlevi. Mbona ulewe? Inasemaje?
Inasema mwalimu 26:29 kitabu cha Mathayo inasema, lakini nawaambieni sitakunywa kabisa samahani kidogo nimeruka, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu,
Ndio. Aha. Safi. Hebu soma. Aha. Naam. Aha. Yesu anasema sitokunywa sasa, tangia sasa sitokunywa tena mzao huu wa mzabibu. Kwa nini?
hata siku ile nitapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Hata siku ile. Ehe, hiyo siku Yesu anasema ndio nitapiga pombe mie. Saa hii sitokunywa hapa duniani, hii mmetengeneza na mavitu hazieleweki, hiyo sitogusa, lakini kuna siku itakuja mimi Yesu nitapiga pombe, pombe safi ambayo Mwenyezi Mungu ameniandalia. Naomba walevi mkono juu. Ikiwa wewe ni mlevi, nyosha mkono. Leo ni siku ya levi duniani. Mlevi, Kama kuna mlevi nyosha mkono. Hakuna mlevi, sio? Leo nimegusagusa habari za pombe, kwenda likawauzi walevi hili, lakini kwa sababu ni somo tumelifikisha, watu waache kulewa pombe. Leo ukizunguka kwenye miti humu, miti mingi inaoza kwa sababu ya watu kulewa. Yaani mtu akiwa mlevi hata mchana anaenda anachukua wa, kisha anafanya pu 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 pu, anaingiza ndani, kisha nini? Ulevi. We macho makavu huwezi. Hebu tuanze na Gen Z huko, kisha twende kwa Josefu. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Iwe pia nawe iwe.
Ulevi tumesema ni makosa, sio?
Kweli kweli.
Na wewe mimi najua hunywi pombe
Kabisa.
kabisa, ama uliwacha?
Sijawahi.
Una usiwahi. Leo wewe unaheshimu wazazi wako, unaheshimu mama yako na baba yako, unaheshimu familia yako, hata kama huna kitu, lakini heshima yako iko mpaka mtaani, si ni kweli?
Eh. Kweli.
Hivi leo wewe ukarudi pale mtaani ukiwa mlevi, wewe si uko na mama watoto?
Yes.
Kwanza atastuka
Nashangaa rada.
kwamba leo vipi huyu? Yaani unaingia pale, labda kwa bahati nzuri ama mbaya, unamwambia mama alete chakula. Wakati unatoka unajua kabisa ulichokiandaa sio utakachokipata. Yaani ulichokiandaa labda ulikuwa umeandaa tu samaki zako vizuri na ugali, bwana tumieni hii. Lakini ukifika ukiwa mlevi unaitisha nyama ambayo hujaiacha pale, na huenda ukafanya ugomvi mkubwa, ukampiga mkeo pamoja na watoto, kisa hutaki samaki, unataka nyama ambayo hujaiacha. Kisa nini? Eti ulikuwa mlevi. Tunasema ulevi ni mbaya, sio vijana tu, kisha kuna wazee walevi.
Kweli kweli.
Tena Mungu anawachukia zaidi wazee, watu wazima wanaofanya maasi. Pombe ni mbaya. Hebu mpo Josefu. Josefu, amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Amani ya Elohim iwe pia nawe.
Asante sana. Leo tumegusagusa habari za ulevi, kwamba ulevi ni mbaya, Mungu amekataza.
Asante. Na umefanya vizuri sana kabisa. Biblia imekataza.
Jose, wewe unakunywa
Mimi maji na maziwa.
maji na maziwa, lakini mvinyo
Na asali.
na asali, lakini mvinyo
Sikaribii. Sababu maandiko yamekataza 100%.
yamekataa ulevi. Kwa hiyo walevi unawaambiaje?
Kwanza huwezi ukajitetea na kitabu cha Biblia ya kwamba imekubalisha watu kukunywa pombe.
Ndio. Naam. Mimi sijasema hivyo, nimesema andiko.
Ndio nasema wale wanaweza tumia hiyo excuse.
Naam.
Kile tunafaa kusema kwa watu ambao wanabugia, kwanza hatua hukumu.
Naam. Naam.
Hatua hukumu.
Hatuwahukumu.
Kweli.
Naam.
Na ni furaha yetu wakiwacha.
Naam. Wakiwacha pombe.
Kwa sababu vile umesema haikudhuru wewe peke yako, inadhuru jamii.
Naam. Naam. Mpaka familia.
Huwezi ukapata kazi.
Ni kweli.
Ni kama pia kamari, pesa yako yote kupata, yote ni kupotea tu.
Kubetibeti hii.
Hii yote yote ni kupoteza tu.
Ni kweli.
So kulewa, kubeti, hiyo yote ina madhara kwako na kwa jamii.
Hebu ngoja Jose, hebu Waislamu mkono juu. Nataka maneno ya mtu mmoja mwenye hekima pale, namuona pale nyuma, mwenye kofia yake kubwa kabisa. Hebu kaka nikusalimie wewe, nataka neno lako. Leo tunazungumza maneno mazuri. Hebu toka we Saidi, toka na kamera yako hiyo. Hebu huyo kaka mwenye viatu, hebu mpe kiti kimoja. Leo nataka kuzungumza mambo ambayo yanagusa jamii. Hebu mpe huyo kaka akichekacheka huyo, mpe naye maiki. Hebu kiti kimoja pale Mohamed. Kaka njoo nisalimie. Uko sawa hiyo? Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Na kwako pia.
Asante sana. Unaitwa nani?
Karisa, bado narudia jina, sijabadilisha.
Lile lile tu. Leo ni siku ya walevi duniani. We mlevi,
Haki silewi kabisa.
hulewi pombe, mbona
Ina madhara ya kiafya, ikiwemo kiakili na hata nguvu zingine za mwili pia
makubwa, sio? Ehe, zinapungua kwa sababu ya ulevi.
kabisa. Ndugu,
Asante. Unawaambiaje walevi we?
walevi ambao hawako tayari kuacha pombe wanaturudisha nyuma, kwa sababu taifa kila siku linazidi kupoteza nguvu, rasilimali za nguvu za binadamu.
Ndio. Ehe, kwa ajili ya.
Pombe.
Asante sana. Mpe mchungaji kule mwisho. Leo ni siku ya walevi duniani. Hebu mpe mchungaji. Mchungaji, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Pia nawe.
Habari ya siku nyingi.
Kwa salama labda we.
Leo nimetoa somo hapa ambalo hujalikuta, lakini somo hilo kauli mbiu ni kwamba watu wakatae ulevi, bimaana kitu chochote chenye kuharibu akili ya mwanadamu Mungu amekiharamisha kupitia vitabu.
Ya. Aha.
Miongoni mwao pombe, miraa, bangi, madawa ya kulevya na kitu chochote.
Ya.
Wewe kama mchungaji, wewe ni mlevi?
Hamuna.
Ulewi? Unawaambiaje walevi?
Waamue wao wenyewe.
Wewe si ni kiongozi wao?
Yes.
Kiongozi wao.
Yes.
Kiongozi wao.
Aha. Haya, nawaambia hivi, huyu ambaye wanayemuona nimesaliwa mahali brewery iko.
Waambie basi. Wewe sasa.
Nimekunywa miaka mingi kutoka utoto mpaka 1998.
Kwa hiyo tunaongea na former mlevi, anaweza kutupatia historia zaidi ya pombe, madhara yake na faida yake.
Saidi
Hebu nikupe dakika moja tueleze, wakati ukiwa mlevi na sasa, wapi heshima yako wakati ule na huu
ni sahihi.
saa hii?
Yeah.
Wakati hulewi, labda wakati huo ulikuwa na familia, hukuwa na familia, ulikuwa mtu wa kawaida tu,
Ni kijana bado tuna mtoto
lakini kijana mlevi,
chakari.
na mtaani pale walikuwa wanakuchukuaje?
Huko mtaani walikuwa wananichukua kama mwokoleaji kwa kazi ambazo hazifai.
Aha,
Zile ngumu ngumu wewe ndio unapewa.
safi kabisa. Kwa hiyo pale heshima yako ilikuwa chini zaidi, lakini baada ya kuacha matunda yake umeonaje?
Iko safi sana.
Kwa hiyo walevi wao unataka kuwaambiaje?
Nawaambia hii siku hii ya leo ni yao na wao kuamua ili wakaishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu amewapangia.
Naam. Ehe. Asante sana. Twashukuru kwa kupatana hilo wote, walimu wa Kiislamu na walimu wa Kikristo. Kauli yetu mmoja tu kwamba watu waache ulevi.
Ya.
Sawa bana?
Ya.
Na ikiwa kuna mtu analewa, basi achane na ulevi. Na miongoni mwa ulevi ni kitu chochote ambacho kinaweza kukuondoa katika hali yako ya kawaida na kukupeleka katika hali ya ujinga.
Naam.
Watu waache pombe, japo Bralis wakinisikia hili huenda likawauma, lakini tuseme kweli, Mungu anakataza na vitabu vinafanyeje?
Vinasema.
Vinakataza. Asante sana. Tuanze na wewe mchungaji. Baada ya kuwa mlevi umewacha, sasa umempokea Yesu, sio?
Ya.
Ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kabisa.
Wewe unamtambua Yesu kama nani
Ni Mwokozi.
wa maisha yako
Ya.
kweli?
Ya.
Kwa hiyo akakutoa katika hali ya ulevi akakuleta kwa chai, sio?
Akanileta kwa vile ambavyo vinaofaa. Hata chai ukikunywa bila kiwango utalewa tu.
Lakini hakuna andiko linakataza chai.
Ni sawa, lakini utaweza kula na ulavi ni sawa na huyu anakunywa.
590 Qur'an.
Ehe.
590. Watu wanauza chai hapa wananiangalia we. Leo wakose kuuza waruke na mimi. Wacha nijisafishe hapo kwanza. 590 Qur'an inasemaje?
5:90 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na khamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na vinginevyo, yote
Safi. Ehe. Ndio. Asante. Ndio. Ehe. Na ni nini?
haya ni uchafi, ni katika kazi ya shetani.
Hebu mpe mchungaji. Katika kazi ya shetani, mpe mchungaji. Hiyo ni kauli ya Qur'ani.
Ya.
Na kauli ya Qur'ani ni kauli ya Allah.
Ya.
Na kauli ya Allah ni kauli iliyotoka katika ulimi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya.
Waislamu, ikiwa kuna Muislamu mlevi, huyo ni mjinga na ni mpuzi. Kwa sababu Mungu kashaweka rubber stamp kwamba ulevi ni kazi ya nani? Na ya shetani.
Na shetani.
Na Muislamu saa yote, a'udhu billahi minashaitani rajim, najikinga mie kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani muovu. Kwa hiyo ukimuona Muislamu mlevi, mjinga na hana akili. Sijui kwa upande wenu.
Ilivyo hivyo vile unavyosema,
Aha.
ila tu kwa ajili ya uchanja wa shetani ndiye anapombaza watu ya kwamba inafaa.
lakini si halali kabisa.
Inafaa kunywewa. Lakini pia hebu 5:1 kitabu cha Yohana nilikumbuke hili, sijaelewa hapa, sijaelewa kabisa.
Yeah.
5:1 Yohana,
Kitabu cha Yohana 5:1 nasema
we 5:1 ama 2:1? Hebu soma 2:1.
2:1 nasema 2:1 nasema, na siku ya tatu
Ndio 2:1 We sio hiyo. 5:1 soma.
kulikuwa na harusi.
Ukikosa
Hapo hapo 2:1.
atwende. Inasemaje?
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Safi. Hapo ndio ninapotaka mimi. Siku we Mohamed, na sisi tunataka kutangaza harusi yako.
mji wa Galilaya. Na
Lakini leo katika hili utatusamehe. Kuna kitu hapo hatutofanya. Rudi sasa, Ndio.
nasema na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Wapi? Kuna siku huko mji wa Kana watu wamealikwa bana. Kuna jamaa wanafunga pingu za maisha. Watu wakaalikwa katika mji huo. Endelea sasa.
mji wa Galilaya.
Safi.
Naye mama yake Yesu alikuwapo.
Naye mama yake Yesu katika watu waliopata kadi ya kuingia kwenye geti ambalo limeandaliwa kwa ajili ya harusi, Mama Mariam, mama yake Yesu, naye alipata nafasi ya kualikwa hapo. Kuliendelea nini? Twende.
Naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Yesu pia hajasazwa, harusi ya mtu mkubwa hiyo. Yesu kaambia na wewe kuja, na usikuje peke yako, kama vile Duma akialikwa mahali, yeye ndio mwalimu wetu na wanafunzi pia anatuita, jamani twendeni. Yesu kaalikwa, wanafunzi pia wamealikwa. Nini kilifanyika?
Hata divai ilipowatindikia,
Watu wamepiga divai. Baada ya kupiga divai, wakaona mikebe sasa haina kitu, wakasema hapa shughuli bado mbichi na divai imeisha, hapa tutafanyeje? Watu wakawa wanaumiza vichwa. Nini kimeendelea? Twende.
mamaye Yesu akamwambia, hawana divai.
Mama yake Yesu akamwambia Yesu kwamba hapa bana kinywaji kimetukatikia. Nini kimeendelea? Twende.
Yesu akawaambia,
Yesu akaja akamwambia nini?
Mama,
Akamuita mama yake, mama,
tuna nini mimi nawe?
ehe, kuna shida gani mama katika eneo hili la furaha?
Saa yangu haijawadia.
Endelea.
Mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Ndio. Ehe, asante sana, endelea.
Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe.
Subiri sasa, hapo sitafafanua. Tuanze na nani? Aya, mpe mtumishi. Mtumishi, lete swali la leo, ama leo tukuulize?
Uliza tu.
Ha! Leo nikuulize, sio?
Yeah.
Haya basi, acha maiki hapo, mchungaji njoo hapa. Peana maiki. Mohamed, miliki maiki hiyo. Halafu mchungaji aje hapa. Ameomba mwenyewe, mtoto akililia wembe mpe. Anataka tumuulize sisi swali, ama nitoe hiyo nafasi kwa vijana nje? Haya, swali la kwanza mimi namuuliza mchungaji. Wewe kuja na mzazi. Sasa swali la kwanza namuuliza, hebu nipigie kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 21:26.
Ezekieli
21:26, swali tu tunamuuliza mchungaji, na maiki nitampa hapa hapa, na ni mtu mpole na mnyenyekevu wa moyo.
21:26.
Ametulia hapa, japo roho inamdunda kwamba nini kitaulizwa hapo, na niko mbele ya watu wananiangalia. Je, swali hili nitajibu ama nitaingia aibu? Lakini namuona bado anapumua. Hebu piga ile swali nisikie. Inasemaje? 21:26.
21:26 inasema, Bwana Mungu asema hivi, Bwana Mungu asema hivi,
Ezekieli. Aha. Rudia tena. Ehe. Subiri sasa. Kwanza haya maneno tutakayosikia hapo, Saidi nisikilize. Kwa mujibu wa kitabu chao ni Mungu ndiyo anayesema. Endelea.
kiondoe kilemba,
Ehe. Kuna kilemba ambacho kinatakiwa kiondolewe. Ehe.
ivue taji.
Kisha kuna taji linatakiwa livuliwe. Endelea.
Haya Hayatakuwa tena kama yalivyo.
Haya ninayokuambia mimi hayatokuwa tena kama yalivyo. Teremka.
Kikweze kilicho chini
Kuna kitu ambacho kiko chini mimi sikijui, kinatakiwa kipandishwe, kikwezwe juu. Endelea.
na kishukishe kilichoinuka.
Ehe. Kuna kile kimeinuka kinatakiwa kiteremshwe chini. Endelea.
Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua.
Moja, mbili, tatu. Endelea.
Hiki nacho hakitakuwa tena hata atapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami
Safi. Ndio. Nani? Ehe. Nami Mungu. Ehe.
nitampa.
Hebu kwanza pumua, sema
Mimi sina shida.
hana shida, lakini roho naona kama inataka kutengana na mwili. Swali nataka kuuliza dogo tu, na maana ya kuuliza swali hili mimi silijui, wallahi billahi tallahi sijui. Kwa mujibu wa andiko hilo, Bwana asema hivi, kiondoe kilemba. Kwa hiyo kuna kilemba ambacho kinatakiwa kiondolewe, sijui kilemba hicho ni gani. Pili anasema livue taji. Kuna taji linatakiwa livuliwe, sijui hilo taji ni taji gani. Kisha kuna kile kilicho chini, sijui ni nini kilicho chini, kinatakiwa kipandishwe juu. Kisha kuna kile kiko juu kinatakiwa kiteremshwe chini, sijui ni kitu gani. Kisha Mungu anasema nitakipindua mara ya kwanza, kisha nitakipindua mara ya pili, kisha nitakipindua mara ya tatu. Na haya kuna yule aliyetarajiwa kupewa, yeye ndio atakayopewa. Swali nauliza, nini kilemba? Nini taji? Kipi kilichokuwa chini kikapandishwa juu, na kipi kilicho juu kikashukishwa chini? Nini kinapinduliwa mara ya kwanza? Nini kinapinduliwa mara ya pili? Nini kinapinduliwa mara ya tatu? Na huyu mwenye haki yake atapewa, nani atampa? Na huyu mwenye haki yake atakayepewa ni nani? Kwanza nataka urudie hili swali ili nipate uhakika kwamba waweza jibu swali hili. Nimeulizaje?
Umeuliza maswali mengi mara moja, lakini yale ambayo umeuliza, kiremba ni nini? Taji ni nini? Kuna chenye kinastahili kudunishwa na kuna kinastahili kuinuliwa. Ingine ni? Okay, kuna kile kinapinduliwa mara tatu na kuna mwenye anastahili kupewa haki na ni nani atampa haki. Niko sawa? Basi ndio nakwambia ya kwamba hii kazi tumeifanya tukiwa watoto. Sasa wacha nikujibu roho ikiwa kama imetulia. Kulingana na vile umeuliza kilemba, kulingana na mujibu wa imani ambayo tuko nayo chini ya Biblia, soma Wakorintho wa kwanza 11. Wakorintho wa kwanza 11, wewe soma hapo.
Wakorintho wa kwanza 11.
Mimi nasema wewe nukuu hapo. Inasema hivi: mwanaume anaposali hastahili kufunika kichwa chake.
Ndio.
Kwa hivyo kilemba ni kitu cha kufunika. Ni aibu sana kulingana na sisi, nyinyi sijui. Ya pili, kuna taji. Sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba katika kitabu cha Revelation 21 nayo inasema chungeni taji yenu isije ikawekwa doa doa, nguo yenu nyeupe. Sio nguo, ndio nataka nisikize vizuri. Hii taji unaweza sema ni nguo, lakini nguo ambayo tunaambiwa ni utakatifu, sio hiyo ambayo mnayosema ya kwamba taji Yesu iko, lakini ile ambayo tumefiwa, taji hiyo isije ikawa imewekwa najisi yeyote. Ndio 21 hiyo Revelation inasema ya kwamba wakati mwana wa Adamu atarudi tutapewa taji. Hapo nimetoka. Huyu wa kudunishwa ama aliye chini ainuliwe ni nani?
Katika kitabu hicho hicho Biblia inatuambia ya kwamba Wakorinto, anayedhani ya kwamba amesimama aangalia asije akaanguka. Ni hatari ambayo Bwana anatoa ya kwamba wewe ambaye unayemwamini Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na vyote, usijiringe ya kwamba unajua ama wewe ni mwema kuliko hao wa chini, ukatunze righteousness, utakatifu. Basi hapo huyu ambaye anayejiinua sasa kiburi, huyo atashushwa, naye ambaye ako chini akijielewa atainuliwa, kwa sababu ataambatana na utakatifu. 3. Atakipindua, atakipindua, atakipindua. Niseme hivi, wakati huo unabii ulikuwa unatolewa, ikawa hata wakati huyo mwana wa Mariamu alipozaliwa, wakaulizana huyu amezaliwa wapi? Vitabu vilifunguliwa. Ndipo hapo unapata ya kwamba alizaliwa katika mji mdogo ule ambao watu wote hawangetamani kusikia huo mji, mtu amezaliwa, kumepunduliwa. Mara ya kwanza. Mara ya pili, yeye achaye atasamehe dhambi na makosa ya ulimwengu wote. Na vile mawazo yao yalikuwa na mafundisho yao, hiyo hawangeingia nayo. Amepindua mwana wa Mungu. Namba 3, ikawa tena ni kitu ambacho hakieleweki. Huyu ambaye atapewa haki, basi atatiwa mikononi, atateswa, siku ya tatu atafufuliwa. Hakijawahi tokea mtu kama huyu anatoa unabii wake tena ukafanya nini? Ukatimia. Ilipofika pale tunaona zarakazi wanafanya, weka mawe, weka walinzi, finally alifufuka. Ya tatu, mwenye anapewa haki ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Mwenye anapeana ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Full stop.
Mchungaji nenda pale, mwili wake mdogo lakini sauti kubwa, hata andiko moja hana. Inna lillahi. Haya yote umezunguka, ungetoa ushahidi kwamba ninapozungumza mimi. Hebu rudia andiko hilo. Wewe mimi nikikuwekea kitu najua majibu hakuna. Ukiona mimi nikuweka kitu hadharani majibu hakuna. Umeiona hiyo? Rama, upo kimwili ama kiroho?
Ndiyo mwalimu, nipo Ezekiel kimwili na kiroho
Asante. Nilikuwa nimesoma ngapi?
22, 22, 21.
21, 21, 26.
Niko hapo mwalimu.
Hebu twende katika haya maeneo.
Bwana Mungu asema hivi:
Hapa ndipo nilipoanzia mchungaji, na mimi nimetoa andiko, na wewe kama mchungaji ungetembea kwa maandiko, lakini umeleta masomo ambayo unayafanya kule kanisani na unaleta hapa. Hapa hakuna vitu za kubahatisha. Ungetoa andiko moja baada ya lingine, na ikiwa huwezi unanyosha mikono tu kwamba mimi kwa hili swali sina taaluma nalo, utakuwa umejiondoa, ili mtu mwingine auvike huu msalaba. Anasemaje? Twende.
jiondoe kilemba,
Anasema kiondoe kilemba. Ehe.
ivue taji,
Tena kuna taji inatakiwa uvue. Ehe.
haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Haya ninayokuambia hayatokuwa tena kama vile alivyokuwa. Endelea.
Kikweze kilicho chini,
Kuna kile kiko chini ni nini? Kikweze kiwe juu. Ehe.
kakishushe kilichoinuka.
Tena kuna kile kilichoinuka kiteremshe chini. Endelea.
Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua.
Kinapinduliwa mara ya kwanza, kinapinduliwa mara ya pili, kinapinduliwa mara ya tatu. Ndiyo hiki ninachokuambia.
Hiki hiki nacho hakitakuwa tena,
Ehe, hicho hakitokuwa tena hata
hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa.
atafanyweje? Ehe, anayejua swali hili njoo nyosha mkono.
Yosefu anataka kuja kubuy time hapa, anataka kuja kubuy time. Haya, Yosefu, swali naliweka tena paruanja, na mimi nimesema swali hili mimi silijui. Nataka wajuzi wa Biblia, nataka wajuzi wa Biblia. Rudia tena wanipate vizuri huyo. Aha.
Bwana Mungu asema hivi:
Haya maneno sio yangu mimi, nimeyanukuu kwenye kitabu ambacho mnakiamini nyinyi kwamba Bwana Mungu asema hivi. Endelea.
iondoe kilemba,
Kuna kilemba kinatakiwa kiondolewe, sio kiwepo pale, kitolewe kilemba. Endelea.
ivue taji,
Kisha kuna taji linatakiwa liondolewe. Endelea.
haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Haya ninakuambieni hayatakuwa tena. Endelea.
Kikweze kilicho chini,
Sikijui ni nini kiko chini kinatakiwa kiende juu. Twende.
kakishushe kilichoinuka,
Aha. Na hiki kilichoinuka kinatakiwa kiwe chini, sikijui. Endelea.
nitakipindua,
Kwanza kinapinduliwa mara ya kwanza, kinapinduliwa mara ya pili, kinapinduliwa tena mara ya tatu.
nitakipindua, nitakipindua.
Maliza.
Hiki nacho hakitakuwa tena,
Hiki ninachokuambieni hakitokuwa tena. Endelea.
hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa.
Nitafanyeje? Aha. Huyo mwenye haki yake ambaye anatakiwa kupewa nani? Njoo hapa Jose. Hapo uko na baruani kwa hili swali. Haya, hii swali ya baruani kweli. Njoo hapa kabisa tueleze. Dakika 2 nimeambiwa nipeane bure. Hizi kama zinaenda na maji ziende na maji. Lakini anakohoa sana Jose. Swali linamfanya akohoe. Haya.
Mwalimu African Bible nianzie 30. Ameanzia ngapi? Mwalimu umeanzia ngapi? Mimi nianzie 30. Tujue ni nani anaambiwa na ni nini kinasemwa. Twende.
Nawe kuwa Israeli, wewe mtu muovu tena mbaya sana,
Nawe safi. Ehe. Ambaye anaongeleshwa ni mkuu wa Israeli ambaye ni muovu. Twende.
siku yako imekaribia pamoja na kosa lako la mwisho.
Safi.
Bwana Mungu asema hivi: kilemba kitaondolewa,
Sawa. Sasa huyu mkuu wa Israeli kilemba kinaondolewa, anavuliwa taji.
utavuliwa taji, yote yatageuka, yaliyo chini yatainuliwa, yaliyo juu yatashushwa.
Ehe. Safi. Twende.
Maanguko, maanguko, maanguko ndilo nitakalofanya,
Maanguko. Ehe. Safi. Ehe. Safi. Yaani anaambiwa ule mkuu wa Israeli, hukumu yako ndiyo hii, maanguko mara tatu, ambayo tafsiri yako imesema kupindua, kupindua, kupindua mara tatu. Twende.
kwa jinsi ambayo mfano wake hautatukia mpaka aje yule mwenye hukumu niliyemwekea.
Ehe. Ule mwenye hukumu ambaye aliyekewa akaulizwa ni nani? Mwanzo 49:10, tujue ni nani. Nimalize hapo. Kwa hivyo ambaye anaongeleshwa hapa ni mkuu wa Israeli. Dhambi yake imefika kikomo, anakuja kuhukumiwa. Sasa ni nani ambaye anapewa mamlaka? 49:10 inasema vipi?
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda na
wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Safi. Huyu ambaye anakuja anatoka katika Yuda. Ambaye ametoka katika Yuda ni Yesu, na mataifa yatafanya nini? Yatamtii. Kwa hivyo wewe unafaa kuwa unatii Yesu. Huyo ndiyo ambaye anaashiriwa pale ya kwamba atapewa utawala.
Haya, Jose huyo alikuja akikohoa sana. Kifua kimembana. Swali hili mpaka ubanwe na kifua. Jose, hapa swali hili uliwezi wewe. Swali nimeligawanya vigawanyo 6. Kimoja kimoja. Kimoja kimoja 6. Hata ulichokizungumza Jose hakipo. Swali hili nakupa Jose. Nenda kwa bishop wake, wale wenye kola nyeupe hapa, mpe hili swali, hatojibu na hatojua kulijibu. Hili swali nililoweka majibu halina. Bwana Mungu asema hivi, vua taji. Hapa ulikuja Jose hujatuambia hilo taji linalokusudiwa ni nini? Vua kilemba, kile kilemba kinachokusudiwa ni nini? Kisha nitakipindua.
Nini kinapinduliwa nini? Kisha kinapinduliwa kitu gani? Kisha kinapinduliwa kitu gani? Yeye mwenye haki yake nitampa. Nani mwenye haki yake? Eti Yuda. Metoka Yesu kwa Yuda. Nani anakuambia habari? Nendeni leo kafanyeni research usiku. Kesho mlete majibu ya swali hili. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, hilo swali hilo. Usinafikiri kaka mwenye viatu pale. Katulia pale asema hili mimi sijui nitalianzia wapi. Naomba vitu mbili, sio vitu mbili eh. Sio vitu. Duma naye na vitu. Haya tunaomba nipelekee viti viwili pale. Viti viwili sio vitu mbili. Viti tatu sio? Hebu wapatie wachungaji pale watulie. Hatari sana. Eti unaniambia mimi nikuulize swali. Mimi niko na maswali 99. Na yote nayatoa katika Bible. Na hakuna mtu anabana pua kuja kujibu swali nitakalouliza mimi. Tunaanza pale. Hebu mpe kaka mwenye bagi. Maana kila mtu ataubeba mzigo wake.
Mwenyewe.
Asante. Umesema jina unaitwa nani?
Garissa,
Karisa, kutoka kule kuliko mguu shoka.
pwani, pwani, pwani kabisa.
Pwani huko. Waja leo ondoka leo. Kuingia ni rahisi.
Kutoka lini?
Watu wanatumana nguo kwa gari.
Avumilia.
Unakutana na Amina kule unatulia. Bora tu usilimu.
Mnatusingizia.
Kule unatuma nguo zako ziwekwe kwa basi. Shuka lile mbili weka kwa basi, viatu vyangu vibovu usiweke.
Ndio,
Yaani unatoa maagizo.
ndio, ndio.
Kisha ukiwa kule sasa kurudi pande hii.
Kuna mahali kunaitwa Jamvi la Wageni, mnakaribishwa huko.
Huko sio? Yaani mtu ametoka bara hajui papa wanazi.
Aha. Ndio. Basi.
Aje apikiwe papa wanazi.
Na Jamvi la Wageni.
Kisha ukienda kuoga unabebwa chai na we bana we.
Basi mgongoni. Hatuyache hayo.
Huko tutoke.
Asante.
Pwani hiyo usimwambie Duma. Akijaribu Duma harudi.
Arudi kwao.
Lete swali kakaako.
Swali la juzi ama tuanze jipya?
Leo ni siku mpya ama ni juzi?
Oh, lakini juzi sikupata jibu mwalimu.
Kama hukupata juzi nini jibu juzi kwa walimu wa Kiislamu, jana ulikuwa na nafasi ya kwenda kuliuliza kanisani.
Aha. Ndio. Sikuenda kanisani.
Basi kama hukwenda, kumbuka kesho uende kanisani ukawaulize swali la leo.
Asante. Swali la leo,
Aha.
ninazidi kuuliza iwapo dini ya Kikristo na Kiislamu yote inamkubali Yesu na yale yaliyoandikwa kwenye Luka 21 ni ya ukweli?
Ndio. Hai, somo ya Luka 21 kama ni ya ukweli.
51.
51. Luka 51 Luka ngapi 51?
Luka 13, 12:51.
12:51.
Kama yanakubalika.
Unauliza kama hayo mambo ni kweli. Lakini kabla ifunguliwe, ashafika Rama.
Kabisa.
Haya, soma hilo andiko.
Inasema mwalimu, je, mwadhania kwamba nimekuja kuleta amani duniani?
Aha. Ndio. We. Ehe.
Nawaambia la, sivyo, bali mafarakano.
Ndio. Ndio. Nini? We. Hebu mpe kwanza. Naam kakangu.
Naam mwalimu.
Yesu anasema hakuja kuleta amani duniani.
Ndo alivyoandikwa hapa maandishi.
Sasa kilichomleta duniani anasema ni nini?
Atusomee zaidi huyu.
Ishasoma, wewe tuambie tu.
Mafarakano.
Mafarakano ni mahali watu wanaelewana ama wanavurugana.
Mahali kabla paingie mafarakano watu wanaelewana.
Sasa alivyokuja Yesu akaja kufanyeje?
Wanasema amekuja kuleta mafarakano, si ndio mwalimu?
Ni Biblia imesema hivyo.
Kwa hiyo namwacha mwalimu kando eh?
Hebu rudia andiko, rudia tena. Wote wametega masikio wamesikia. Mzee, ndio lile somo la leo nimetoa.
Mwalimu,
Lile somo la leo. Soma tena. Ndio.
hii ndio ubaya ya kunywa chai imewekwa Royco.
Unaona sasa?
Ndio hivyo,
Kisha imewekwa ile mnaita nini? Royco cube, sio?
ndio hiyo.
Soma sasa inasemaje?
Je, mwadhania kwamba nimekuja kuleta amani duniani?
Ehe. Safi.
Nawaambia la, sivyo, bali mafarakano.
Yesu anawaambia hapana, sio mnavyodhania, bali mpe sasa. Si ndio hivyo mafarakano?
Mafarakano mwalimu.
Baada ya watu kuwa wamekubaliana wanakaa vizuri, akaja nani?
Ndio. Yesu ameleta mafarakano.
Akawafanyeje? Swali lako sasa.
Je, ni ukweli kwamba alikuja kuleta mafarakano? Ndio swali langu.
Hiyo elimu mimi sina, Saidi huyu ndio kanizidi. Huyu Saidi huyu ndio atajua kama Yesu kaja kutuvuruga ama kaja kufanya nini. Hiyo Saidi atatueleza anaenda wapi tena, ama ndio kuzunguka. Haya, sawa.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina fa innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kumtakia rehema na amani mwalimu kiongozi wa umma, naye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu ametoa andiko ndani ya Biblia, na ilivyo kawaida yetu sisi hapa ama sisi Waislamu huwa hatusomi Biblia, bali tunasoma Qur'an, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha na vitabu vinginevyo. Lakini inakuwa ni maajabu sana Mkristo kuja kutoa andiko ndani ya Biblia alafu anatuuliza sisi Waislamu tuweze kumjibu. Mpe maiki huyo.
Nilitangulia kwa kusema ninapita katikati ya Wakristo na Waislamu.
Safi. Sasa hebu chukua, ukauliza swali lako kwamba Yesu kaja kuleta nini?
Nimechukua mic. Ndio,
Hajaleta amani, bali alikuja mfarakano.
ndio, ndio.
Kama alikuja mfarakano, unamfuata, mbona unamfuata?
Mimi siko pande hii wala pande hii, niko katikati.
Sasa angalia Yesu wa Biblia aliyekuja kukifanya ndio hichi hapa.
Naam, naam.
Mpe maiki 10 35 36 38. Yesu wa Biblia sio Qur'ani. Nabii Isa hawezi fanya kitu kama hicho.
Si niko hapo. Luka ngapi mwalimu?
Mwalimu Mathayo nisomei kuanzia hebu Mathayo 34 kwanza aliyotoa hilo, alafu twende tuone kazi alichokufanya Yesu sasa.
10. Mathayo 10. Mwalimu sijakuelewa.
Utanielewa.
10:34.
Anzia.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Mpe maiki. Yesu anadai kwamba yeye kuja kwake duniani hajakuja kuleta nini?
Amani
Mpe sasa, sikia kazi aliyokuja kufanya.
La, sikuja kuleta amani.
La, mpe kwanza. Unaposikia neno la, kwa sababu wewe ni Mswahili, shemeji yangu wewe, unaposikia neno la, maanake inakubali na kataa.
ndio inakataa,
Na Yesu anasema msidhani ya kuwa mimi nilikuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani.
yaani
Sawa?
anasisitiza
Aha, huyu ni Yesu wa Biblia, sio Qur'ani. Endelea.
Sikuja kuleta amani bali upanga.
Bali mpe. Yesu anasema yeye kwenye amani hajakuja kuleta, bali alikuja kwenye nini?
hayupo upanga,
Kwenye upanga. Palipo na upanga pana amani.
hapana kucheka,
Sasa waje si upanga peke yake, mpe maiki. Endelea. Joseph, badilisha neni kidogo, mwalimu wangu anapata kazi ngumu. Tumalizane na Yesu wa Biblia, tumwangalie Nabii Isa alayhi salatu wasalam, kazi aliyokuja kuifanya. Safisha kabisa.
Kwa maana alikuja kumfitini mtu na babaye,
Kwanza mpe maiki. Yesu anasema kazi ya kwanza aliyokuja kufanya duniani ni nini?
kuleta fitina.
Kuleta fitina.
Mtu na babaye
Kabisa. Wewe na babako mfanyeje?
tukosane kabisa.
Mkosane. Huyo ndio Yesu namfuata. Haya, mtaendelee
Mimi nasisitiza, napita katikati yao.
kabisa, tutakuonyesha.
na binti na mamaye,
Ehe, mpe.
na binti na mamaye,
Kumbe Yesu wa Biblia kazi aliyokuja kwanza ni kutawanyisha kwanza mtu na babake.
Aha, ndio
Kwanza wewe na baba yako khalas, kuanzia leo. Wewe na dada yako kuanzia leo. Wewe na ndugu yako kuanzia leo.
msielewane.
Endelea.
na mkwe na mkwe mtu,
Mpe. Una mke?
Nilioa,
Yesu anasema wewe na baba mkwe.
tusielewane.
Hiyo ni amani alileta duniani, ndiyo namfuata huyo.
Nashangaa, ninashangaa.
Waislamu takbir. Mpe. Endelea.
na adui Wa nyumbani mwake.
Mpe. Unaona kazi Yesu anakuja kufanya?
Kazi ya hatari
Anasema na adui wa mtu ni mtu wa wapi?
mwake nyumbani.
Na mimi na wewe tumetoka nyumba moja.
Imagine
Mimi na wewe tumetoka nyumba moja.
kabisa,
Kama hatujatoka nyumba moja, je, mtu wa nyumbani kwako kama na adui wako, mimi ambaye tujazaliwa naye kwa nyumba moja itakuwaje?
jirani hatuwezi kuelewana kabisa.
Hamwezi kaelewana kabisa. Mpe ndugu yangu atamke shahada, nirudi kwako. Boss, habari gani brother?
Sana.
Hebu nikumbushe jina lako, unaitwa nani, unaitikia?
Naitwa Dismas Korir.
Desmas Gorili.
Yeah.
Yamune kabisa.
Achamege. Yeah.
Aha. Brother, hapo umekuja kutuuliza swali ama ndio ushaamua?
Ndio nimepita hapa ndio nikasikia. Ndio ili niulize hiyo swali.
Ayauliza swali sasa, alafu baadaye usilimu sasa.
Yeah?
Uliza usilimu.
Nianze kusilimu. Ndio?
Uliza swali lako.
Swali langu nimepita hivi nikienda ndio nikasikia mtu mmoja akiulizia swali nyingine kama nitafurahia swali kwamba hiyo dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo yote inamkubali Mungu.
Ndio. Dini ya Uislamu na dini ya Ukristo zote zinamkubali Mungu.
Yeah. Yeah.
Moja ninamkubali.
Mgani hiyo?
Gani nakubali?
Yeah.
Hiyo ni kali bwana. Kali kabisa.
Yeah.
Mpe huyo.
Mgani?
Huyo huyo tumpe maiki msomaji. Hebu nipigie 71:26 Qur'ani 28.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, Mola wangu nighufirie mimi na wazee wangu.
Safi. 71 71 28.
Ni hapo mwalimu.
Na ndani ya Qur'ani hii vile vile mmeitwa Waislamu 22 70 22 70 na ngapi? 78. Ndio uzuri wa kukaa na Mufti Muhammad Wanda, anakuambia ukaa hapa kila siku usikii. 22 78.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Safi kabisa. Safi. Endelea.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Safi. Maliza.
Nayo
Ni nini?
dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Endelea. Maliza.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani.
Nani? Tangu. Mpe. Brother, kumbe katika Qur'ani hii Mwenyezi Mungu ametuita si Waislamu, tena ametuita katika vitabu za zamani, sawa?
Yeah. Yeah.
Aha. Hizo vitabu za zamani ndio tunataka tujue kati ya Uislamu na Ukristo, katika hizi dini mbili ipi dini ya Mungu, sawa?
Yeah.
Aha. Mpe huyo Timotheo wa kwanza 4:1 upiga mchuzi. Imprimato, peana hiyo Jose. Tunamaliza hapa hapa, mchezo ni kiwanjani hapa hapa kaf kaf. Imprimato Timotheo wa kwanza 4:1.
Inasema mchuzi, katika siku za mwisho,
Safi. Ehe. Hebu ngoja kwanza, huyu jamaa wabadilishaneni kidogo. Huyu ndugu ya Jakoya wabadilishaneni na rais. President mtarajiwa badilishana na rais mhusika wakati husika. President tunayemtarajia, hebu kaa kando kidogo na rais husika kaa karibu na vitabu.
katika siku za mwisho watu wengi watamuasi Kristo na dini yake.
Safi. Mpe maiki. Brother, unaposikia neno Kristo nani?
Yeah.
Unaposikia neno Kristo kwa mujibu wa Biblia inamuita nani?
Kristo.
Yesu.
Nasikia.
Ukisikia neno Kristo maana yake inamkusudia Yesu, sawa?
Yeah. Sikuelewi?
Ndugu yangu, Yesu ni Kristo.
Yeah. Yeah, si ndio Yesu ni Kristo.
Oh, lakini andiko linasema Katika siku za mwisho kuna watu watamwasi Yesu na dini ya Yesu, sawa?
Yeah. Yeah. Dini gani hiyo?
Dini gani hiyo? Mpe maiki 4:16 Luka. Dini ya Yesu ndio hiyo sasa.
Inasema akaenda Nazareti,
Safi. Huyo ni Yesu anaenda Nazareti.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato,
Safi. Mpe. Siku gani?
Ya Sabato.
Mpe.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake.
Safi. Ehe. Mpe maiki.
Yeah.
Brother, kama ilivyo desturi ya Bwana Yesu na mila yake na kawaida yake, alikuwa anaingia mahali panaitwaje?
Yeah.
Unaitikana sijakuita.
Ati alikuwa na nchi ya inaitwa Sinagogi.
Unajua kusoma?
Ai, sasa
Hapa hakuna magoti.
magoti.
Sio masaragoti wala si magoti, ni sinagogi.
Yeah? Si ndio, si ndivyo, si ni sinagogi.
Oh, kumbe Yesu kawaida yake alikuwa anaingia kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagoti. Sio sinagoti tena, ni sinagogi wala sio masaragoti. Inaitwa sinagogi, sawa?
Ai.
Brother, na pale tumepata siku za mwisho watu watamwasi Yesu na dini yake, sawa?
Eh?
Andiko la kwanza.
Yeah.
Ramani saidia hapa Kiswahili changu kigumu, kwa sababu Idris kanifundisha Kiswahili cha Dar es Salaam, mji wa gharama, hawaishi kulalama. Kama una malalama kamuulize mama. Brother, andiko la kwanza limesema hivi: katika siku za mwisho kuna watu watakataa dini ya Yesu.
Yeah.
Na andiko la pili linasema hivi, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaingia katika nyumba iitwayo sinagogi. Sawa?
Eh?
Aha. Sinagogi unajua ni lugha gani?
Sifahamu.
Ufahamu.
Ah.
Unajua ni nini?
Sijui.
Ujui. Biblia inaweza kutuambia maana sinagogi?
Kwani hapa mahali imeandikwa na dini ya Kikristo ama sikuelewi. Juu nimekuuliza hujanijibu vile nimekuuliza.
Sasa dini na kujibu sasa, ndugu yangu, unajua nini?
Ah.
Shida yenye iko ni kwamba ungenisikia kutoka mwanzo, ungenipata mahali penye naenda kuishia, ningekutolea dini ya Yesu.
Ah.
Jambo la kwanza, nimetaka kukuonyesha kuna watu waliasi dini ya Yesu, walikataa dini ya Yesu.
Yeah.
Ndio nilikuwa nataka nimtafute Yesu, baada ya kumtafuta ndio tupate dini yake. Alikuwa dini gani? Kama alikuwa ni Mkristo, maanake tutabaki Ukristo ni dini vile vile ya kwenda kwa Mungu. Lakini kama alikuwa ni Muislamu, vile vile tutapata kwamba alikuwa ni Muislamu. Sasa mimi ndio nikakutolea andiko la kwanza ambalo linasema hivi: katika siku za mwisho kuna watu watamwasi Yesu na dini yake. Na swali lako limekuja kwenye dini, ndio nikatoa andiko la pili. Kuna mahali Yesu alikuwa anaingia akifanya ibada, upo? Rama, kazi kwako.
Mwalimu, Kiswahili kigumu, labda tuongee Kichinese.
Hebu mpe mara ya mwisho.
Ai.
Ndugu yangu, swali lako lilikuwa linazungumzia kuhusu dini, si ndio?
Ah. Si kuhusu dini.
Ilikuwa na
Hizo ni kuhusu hiyo dini, lakini sasa kwa hiyo dini yote katika ya Kikristo na hii ya Kiislamu yote inamkubali Mungu.
Sawa. Dini yote mbili, moja inamkubali Mungu, ingine inamkubali Yesu.
Yeah. Ndio hiyo aje.
Aje mpe 15:7 Mathayo.
Inasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu, akisema, watu hawa uniheshimu kwa midomo,
Ndio. Safi. Nini? Mpe. Wewe unamheshimu Yesu?
Yeah. Na mheshimu Yesu.
Unamheshimu?
Si ndio tunamheshimu.
Sawa. Hebu tuanze kuomba. Nisaidie maombi yake. Hebu funika tu macho kidogo tusaidie kuomba.
Niwaombe.
Tuombe.
Fanya hivi.
Hebu nataka uombe.
Fanya hivi.
Brother, hebu omba kidogo, nitakwambia ni kwa nini nimetoa ile andiko.
Ya. Ya. Haya. Ni pia nyinyi mfunge macho tuombe basi.
Tunaomba, tutafunga macho usipate shida.
Haya, fungeni macho tuombe.
Tumefunga.
Haya, Yesu Bwana Yesu tunakuomba haya machache katika jina la Yesu tunakuomba.
Mpe huyo maiki, maliza andiko. Oh, naona wewe ulikuwa unaweza nipiga mimi chenga.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu, akisema, watu hawa
Enyi wanafiki brother. Safi. Nini? Huniheshimu? Ndio.
huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami,
Safi. Teremka. Nao hufanyeje?
nao
Hufanyeje?
huniabudu bure.
Mpe. Ulipoanza kuomba umeanza na jina la nani?
Ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Yes.
Mike imekuwa moto, ameachilia. Tena mbio. Brother, na ukikimbia nakupa andiko. Afadhali uketi tu chini. Naomba haya Baba Yesu, nakuja kwako, nakimbia haraka haraka bila speed governor. Unajua mkale wao jamani wazuri. Ukiwa mwanamke wa kikale nchini, walai ni raha kabisa. Kwao ni wapi? Rift Valley. Akitaka kwenda kwao, mpatie shilingi 100 ya kununua maji njiani na umpatie direction. Ukiamka asubuhi, ashapita Kangemi, anaelekea mkuu mbio. Hawa Baba, tunakuja mbele yako bila speed governor, tunakimbia hivyo hivyo Yesu. Unaona? Waislamu wala raha, wala Uislamu raha kweli. Uislamu raha. Brother, hebu mpe mic kidogo. Kuna dini inaitwa Uislamu. Si ndio?
Si ndio?
Ushaisikia ndani ya Biblia? Ushaisikia?
Sijai sikia.
Hujaisikia? Mpe huyo, mpe huyo.
Ngoja, ngoja.
Mpe.
Nilikuuliza swali. Hiyo swali mpaka na hujanijibu.
Kwamba
Nimekuuliza tu hiyo dini ya Kikristo na hiyo dini ya Kiislamu inamkubali Mungu.
Haya, mpe sasa, inamkubali.
Na umeniambia moja inakubali.
So mpe mkubali. Mpe inamkubali. Mpe hapo imkubali. Chukua African Bible kurasa 46 hapo juu, piga mchuzi. Kazi ipo. Unaongea mpaka kichwa kinauma. African Bible kurasa wa 46 hapo kando.
Niko hapo.
Tena Muhammad kafanya kazi rahisi, kapiga pale kalamu nyeulia ulia ela hivyo. Ndio mtakufa hivyo hivyo. Unaniangalia? Unaniangalia na huruma duma, ndio mnakufa hivyo hivyo. Kanisa tunazika. Unaona baba mchungaji amekuja, mkalia benchi ndio hapa mwisho, piga piano ndio huyo hapo, tunangojea mama assembly. Soma mwalimu.
Sara ni tasa na anamshawishi Abrahamu,
Teremka hapo chini tu.
mtoto wa mjakazi hawezi kuwa mrithi wake.
Safi. Muhammad, hebu muonyeshe twende kwa point haraka haraka, muda mbovu. Ukurasa wa 46, mkono wa kulia ukiwa karibu na mkono wa kucheka, hebu angalia hapo juu kuna mkono wa kusmile hapo chini, soma.
Waarabu wa jangwani. Hiyo ndiyo sababu Uislamu unamheshimu Abrahamu.
Mpe maiki. Brother, kumetajwa watu wangapi hapo?
Ni wawili, nimesikia Uislamu na Abrahamu tu peke yake.
Aha. Kumbe Biblia inatambua nini?
Aje.
Biblia inatambua Uislamu. Umesikia jina Uislamu?
Ndio.
Ah, basi sasa sikiliza. Brother, niangalie, unaona hao wanyoko hapo wote, wote.
Ah.
Wa kwanza, wewe wa pili, mwalimu wangu huyo mtoe. Huyo wa tatu huyo mkosti, huyo mwenye ameshika Biblia wa nne, huyo mtu mlima wa tano, huyu mwenye ameshika mwenye kwa matanga wa sita. Sikiliza swali langu nataka kuuliza. Alafu linaenda tu direct kwa point.
Ah.
Umeona Biblia imetaja Uislamu?
Umesikia Biblia imetaja Uislamu? Biblia imetaja Uislamu. Mpa arudie alafu usikie swali langu kwa watu wote. Alafu ndio utapata dini ni gani.
Waarabu wa jangwani, hiyo ndiyo sababu Uislamu unamheshimu Abrahamu.
Ndio. Mpe. Waarabu wa jangwani, kwanza kuna Waarabu, sawa?
Yeah.
Kisha kuna
Waarabu ni Waarabu, si ndio?
Waarabu ni watu, alafu baada ya Waarabu kuna Waislamu.
Waislamu.
Waislamu. Waarabu ni kabila, Waislamu ni watu, kama kuita Wakristo watu, sawa?
Kwani
Ngoja. Hapo kumetaja Waarabu na Waislamu, sawa?
mimi sijasikia Waislamu, nimesikia Waarabu.
Sasa wewe utanipa kazi ngumu. Mpatie mkosti huyo. Mkwe huu.
Haya, niko salama.
Nambire.
Sasa nimeona hapa,
Kunoni? Unasikira Kiswahili?
nasikia Kiswahili vizuri
Unasikira Kiswahili kweli toto?
kabisa, tototo nakwambia maneno, nakwambia maneno.
Nambira butoto mwanakwe hu. Nakuhenzi muno, nakuhenzi karibu kwenye dini ya Uislamu, dini ya Mulungu kabisa.
Asante sana, asante sana. Kwa hiyo pametajwa Waarabu.
Kwanza kama wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mgiriama.
Wewe ni Mgiriama. Wagiriama ni wanadamu, alafu Giriama ni nini?
Asante. Giriama ni kabila.
Ni kabila.
Asante.
Waarabu ni watu, kabila yao ni
Aha. Kabla yao ni Waarabu tu.
Endelea.
Kwa hiyo wakagawanywa mara mbili. Sasa sijui kama kuna mara ya tatu labda Waarabu, alafu
Waislamu.
twende polepole, Wajangwani.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kuna wengine wa visiwani labda.
Kuna Waislamu wa Eastleigh na kuna Waislamu wa South C.
Kwa hiyo kuko mara mbili huko. Kuna Waarabu wa jangwani wanaoupendelea Uislamu, si ndio?
Nisikilize. Safi. Lakini ndio nakujibu.
Naam,
Kuna Wasomali wa Eastleigh na kuna Wasomali wa South C, lakini wote ni Wasoma, lakini Waislamu.
ndio, ndio, si kabisa Waislamu. Lakini hapo na shauku hapo amekuwa specific mwalimu.
Haya.
Asante.
Haya. Brother, mbona sio Muislamu?
Naam. Kwa sababu juzi mlishindwa kunieleza kuwa Yesu kwenye Biblia na Isa ni mmoja. So bado nina maswali na Isa.
Yesu wa Biblia sio Yesu wa Qur'ani.
Oh.
Kwa sababu Yesu wa Biblia alikunyishwa pombe, akapikishwa mziki, akaimba akagaragara kwenye matope, wakaamka asubuhi akakataa kuandika zile nyimbo zenye aliimba.
Naam. Ndio. Ndio.
Pili, Yesu wa Biblia alimtukana mpaka mamake.
Ndio. Una ushahidi wa kutosha?
Ona, uliza polisi rungu.
Pastor uko karibu hapa.
Pastor ako karibu. Yupi? Pastor gani? Hebu nionyeshe pastor mmoja hapo.
Pastor, inua mkono mahali ulipo.
Wainue wote mkono. Ngoja kwanza usimpe maiki. Mimi ndo nitakwambia umpe. Hebu pastor yuko wapi hapa?
Pastor upo? Ameinua mkono, umemwona?
Huyo ni pastor. Pastor ndio mchungaji.
Wanasema namna hiyo.
Pastor ndio mchungaji.
Acha ajitetee.
Subiri kwanza. Pastor ndio mchungaji.
Acha ajitetee.
Brother, nijibu mimi alafu mpe maiki. Pastor ndio mchungaji.
Sijui kwa sababu ni lugha mbili tofauti hizo mwalimu. Kuna Kizungu na Kiswahili.
Haya, mpe pastor maiki.
Asante.
Habari yako?
Kwa salama baba.
Unaona ni mshirika ameona kanisa linazama, akaona kuna yule ambaye anatushikilia pale mbeleni anaitwa pastor. Ndio wewe?
Wacha hivi kuja.
Ndio wewe?
Sawa, nipo.
Oh. Sawa sana.
Nataka hapo kiwa hapo.
Subiri.
Hapo.
Usinipeleke mbio.
Si unanijuanga tu wewe, basi pumua.
Nigeuza sura.
Hata ukigeuza unitisi.
Brother, wewe umekuwa hapo mkale. Umeuliza swali. Hiyo swali narudishia mchungaji. Huyu ndio pastor mnategemea kanisani anaokota sadaka huyu. Anangojea gari inatoka huko anaingia ndani.
Hata wewe saa hii tu.
Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea. Alafu anaingia kwa matatu, anaanza kusubiri brother, anaanza kuhubiri, badala ya kulipa fare anaanza kuitisha tena transport ya kumfikisha huko mbele.
Hata wewe saa hii utamalizia sadaka. Ni sawa.
Brother, unalo andiko ndani ya Biblia, Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Ufunuo Yohana, vitabu 66 verse 31,102, maneno 800,000. Ukristo dini unayo?
Hiyo turudi hapa.
Iko.
Toa andiko, toa andiko.
Turudi hapa. Kuna mahali kila wakati nawaambia wacha kuchukulia watu kama watoto. Number one. Number two, nipe tu na dakika moja tu nikwambie. Mimi nashindwa kuwaelewa na hata leo nashindwa. Ni vile sijui jina yako. Nataka nikuulize. Saa hii tu umetuambia Yesu alikuwa anaingia sinagogi. Kumaanisha Yesu Muislamu. Simbo.
Waislamu takbir!
Ngoja.
Waislamu takbir!
Nyamaza, unasema takbiri chenye hujajua. Hujajua. Na kuja hapa. Bali hapa sasa swali yangu nakuuliza, alikuwa anaingia kila Jumamosi. Sabato. Sabato ni Saturday. Na hii nyinyi mnaabudu Friday. Inaenda nanga naje? Tu. Hii unasema ya kwamba Yesu mara mnamkubali kidogo, mara ikifika kimeumana mnakataa. Si mukatae. Mara Yesu wa Biblia sio Yesu wa Kurani. Mara wa Kurani anaingilia na wa Biblia. Enda straight man.
Haya, mpe maiki ni kujibu. Waislamu, nafikiri nirudi kwenye dakika moja. Mwalimu wangu kuna jambo ananiambia kwamba Waislamu mama umekuja kufanya nini?
Nimekuja kusilimu.
Aha. Brother, kuna mtu amekulazimisha?
Hakuna.
Kwa sababu hapo kuna vyombo vina rekodi, wasije akasema kwamba Waislamu wanalazimisha ujamaa ama wanataka kumhonga. Brother, kuna kamsichana amekapata mahali ka Kisomali au Kaborana ama Kaluya keupe keupe, yani kapajuni kanakaa kama Kamwarabu, kasema usiposilimu mimi huwezi nioa.
Si hivyo.
Hujadanganywa na msichana yote?
Hapana.
Ama kuna bosi amesema usiposilimu mimi kazi kuanzia leo na kufuta?
Hapana.
Hapana. Kwa nini unataka kusilimu?
Ni roho tu nimeamua.
Wewe mwenyewe umeamua kutoka kwa moyo.
Ndio.
Asante. Kazi rahisi. Sasa haya maneno tarudia nyuma yangu. Unajua wengi wanasema ukitaka kusilimu upigwe na mayai saba yenye imeoza alafu tanuka aje. Alafu upigwe na nazi. Wewe umeshapigwa na nazi wewe? Wewe Mgiriama atakwambia kazi ya nazi inafanya kazi gani? Upigwe na nazi ndugu yako ndio tukishakusahau utakupeleka mochari huko. Haya, sema bismi lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Ashahidu hadu an la ilaha illa Allah wa
ashhadu anna Muhammad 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 Muhammad, sawa tu itakubalika.
hadu anna Muhammad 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 So Rasulullahi.
Rasulu Lahi. Sema nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo
nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi.
na kubainisha kwa ulimi.
Brother, kabila gani? Uenda Kiswahili pia kinakusumbua. Kabila gani?
Kutoka mbali sana, I'm from Uganda.
Ah, ova Uganda.
I'm from Uganda.
Ova Museveni.
Yeah.
Oh, sanyisa kumparaba.
Time now.
Awa Uganda mparara. Aya kale bwana, kale kale katika dini ya Uislamu.
Yeah.
Sema nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi,
nashuhudia kwamba hapana mola, hapana mola,
nashuhudia kwamba hapana mwema, hapana mola,
ndio kadonda, kadonda,
Eh?
katonda, katonda yengane, ye Mwenyezi Mungu yega, katonda yega anastahili kuabudiwa.
Katunda, Katunda yeka, yeka, Katunda yeka, yeah, anastahili kuabudiwa.
Nashuhudia kwamba hakika ya Muhammadi,
Nashuhudia kwamba hakika, pardon, hakika kwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hakika ya Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, e Katonda, e Katonda wange, nijalie nife nikiwa Muislamu.
Ye Katunda, Katunda wange, nijalie nife nikuwe Muislamu.
Waislamu takbir, Waislamu takbir. Brother, mtu akisilimu anabadilisha jina.
Yeah. Yeah.
Sasa brother, sijui kama ulikuwa umejiandaa na jina ama tukupatie jina.
Osobola kumpa? Yeah.
Mwanzo umesema unaitwa Yusufu, si, Joseph, si ndio?
Yeah.
Joseph maana yake ni Yusufu. Unaonaje kibaki kama Yusufu hivyo hivyo?
Haina shida.
Haina shida. Islam takbir.
Eh.
Haya, hiyo ni ya kwanza. Yusufu, wewe ni Yusufu hapa. Haya, Waislamu, wallahi huyu naye pia tunamhitajia vazi lake, vazi lake la kanzu.
Vazi lake la kanzu. Mkwehu, hebu toa kitu hapo bwana, tuvalishe jamaa kanzu bwana. Toa, toa, leta pesa hapo. Allah. Mwana kwehu machero. Waislamu tumfanyie pesa shilingi 2000 tu tupate kanzu juu yake. Ama mtu mmoja atajitokeze amnunulie kanzu, alafu Idris huyu jamaa tumfanyie mpango aweze enda madrasa boarding akasome, akifika Uganda atapokelewa kama Sheikh Ibrahim. Kama mnamjua Sheikh Ibrahim, mufti wa dawa anapopokelewa Uganda, Museveni hawezi mfikia. Akifika huko anaenda na pounds. Akifika huko time ya magharibi, ustadhi haja tafadhali mashukuru, anasimama. Allahu akbar. Huyu sijuza alikuwa Mkristo, sema hapana, ena ndo Msalamu. Asa brother, maana kusema sada nyomsadenya twamlatule mkadula mje mulokoke Yesu atamwena. Sasa umeacha, si ndio? Aya Sheikh Idris.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, kuja pande hii kijana wangu, maiki utamwachia yule kaka. Wewe uje pande hii. Kuna watu hapa hawajazungumza kabisa, takuwa tunaonyima haki. Hebu tuanzie kule kwenye huyo kaka mwenye kofia ya mabati. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Pia wewe.
Unajua mkikaa hivyo si vizuri. Nenda pale Duma. Haya, ndugu yetu ndio huyo. Kaka, jina lako hebu tangaza kwa watu.
Mimi naitwa Charles.
Charles.
Yeah.
Muislamu siku hizi eh?
Unajaribu nini?
Anajaribu kukuuliza. Muislamu siku hizi?
Hapana.
Oh, si Muislamu. Dini gani siku hizi?
Dini. Mimi ni fuasi wa Yesu Kristo.
Fuasi Oh, dini unayo?
Dini. Labda unifunze maana ya dini. Mimi sijui dini.
Si hata mimi sijui.
Okay. Nikuulize swali.
Kwanza nieleze dini nini?
Mimi sijui. Nimekuuliza wewe ndio mwalimu.
Haya, mpe huyo. Hiyo ni kutegana sasa, mpe. 3:99 Qur'ani. Una mahali unataka kuingia. Na hebu mpishe huyo kaka wa pwani. Hebu mpishe aingie hapo huyo. Hasa hapa tunategana. Wacha tutegane alafu tuteguane sisi wenyewe bila kulazimishwa na mtu. Inasemaje?
Sema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
3:99. Hapo ndipo unapotaka na mimi naenda hapo.
Sema,
Wewe mimi nitakosa kwenda hapo. Twende.
sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
Aha. Safi. Ehe. Nini? Mpe sasa. Nimepata hiyo. Nilikuwa sijui.
Yeah.
Nikajua kwamba kuna watu wa kitabu wana tabia moja tu
Ehe. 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 Akuzuia watu.
ya kuzuia watu katika njia, yaani dini ya nani?
Ehe. Yeah. Ya Mwenyezi Mungu.
Sijui kama wewe ni mtu wa kitabu.
Mimi sijui.
Hujui kama ni mtu wa kitabu.
Yeah. Wacha maliza andiko.
Hiyo ni aya.
Wacha malizie hiyo andiko.
Aya, sema aya.
Andiko.
Soma tu twende. Dada umesikilizaga muhadhara siku nyingi. Hebu nikusalimie ukiwa hapo, usiondoke. Habari yako? Unaitwa nani? Sara. Kila siku wako kwa muhadhara. Kila siku, ama nadanganya? Sara, waweza kumsalimia yule kaka mwenye kofia mpya? Hebu kuja nikuonyeshe. Kuna kaka kanunua kofia leo, kuja nikuonyeshe. Tena hii hajamaliza deni. Yule pale kaiziba, huyo mwenye mic, hebu msalimie tu. Msalimie kisha ushike shughuli yako ingine. Nenda tukamsalimie. Kila siku dada yuko kwa muhadhara. Nenda msalimie. Msalimie tu kisha ukienda. Msalimie kabisa. Najua dada ni mfanyabiashara pia. Mungu aibariki kazi ya mikono yake. Hebu mpe mic nimsalimie tu. Hata ukiwa umesimama tu nikusalimie. Unasema unaitwa nani? Sara. Hebu kaka mwenye kofia mabati mpishe Sara kidogo nimsalimie. Binu B. Sara kuja pande hiyo. Kaa karibu na mchungaji hapo Sara. Kaa karibu na mchungaji. Mchungaji ni muungwana, ni mtu ambaye ameokoka, hata kusumbua hapo eti nipe namba. Huyo ni mtu mwokovu kabisa. Ako sawa. Sara, kila siku nakuona kwa muhadhara, sio? Hebu niambie, mbona baada ya pita pita zako nyingi Ikifika masaa ya muhadhara unakuwa hapa. Nini umekiona katika eneo hili?
Janga tu kusikiza ili nipate ukweli.
Ndiyo. Asante sana. Sara, nyumbani wapi?
Kwetu ni Kitale.
Kitale. Asante sana. Yaani hakuna siku na kukosa hapa katika eneo hili. Japo hujawahi kupewa kiti kukalia kama hivyo, sio? Ushawahi kupewa kiti na ukakaa hivyo?
Kidogo kidogo kidogo
Hujawahi pewa hata hiyo maiki? Kidogo tu. Asante sana Sara. Hasa mazuri gani huwa unayasikia yanayokufanya hata huendi mahali mpaka mkutano uishe? Kuna mazuri gani huwa unayasikia?
Nataka kusikiza ukweli mahali uko.
Na tangia Sara muda huo wote wa hizo siku umesimama hapo ukasikiliza muhadhara, je, mpaka leo hujajua ukweli?
Bado najaribu, najifunza funza.
Bado unaendelea kujifunza. Unashiriki kanisa gani siku hizi?
Enda kanisa inaitwa New Jerusalem.
New Jerusalem.
Yeah.
Kuna old, sio? Hii sasa imekuja ingine mpya. Ziko nyingi zinakuja kila siku dadangu, kama nguo zinavyotoka China.
Hiyo tunajua.
Kuna ya zamani, sasa uko kwa mpya, sio?
Kanisa yangu inaitwa New Jerusalem.
Si ndio nasema new maana yake si ni mpya, sio?
Ndio unajua.
Kwa hiyo ile ya zamani umeachana nayo, imezeeka hiyo. Sasa unakuja kwa mpya.
Hiyo ya zamani sijui mimi.
Uijui, umekuta ikiwa mpya tu. Sasa mpya mabati, mpya rangi, ama mpya jengo?
Hiyo sasa mimi sijui hapo.
Hujaijua ni nini. Asante. Kwani dada, Yesu aliingia katika nyumba gani wakati wa kuabudu kwake?
Hekalu.
Hekalu. Wewe 11:1 Ufunuo. Dada akasema ukweli na mimi namuunga mkono. Swala la Yesu kuingia katika hekalu halina ubishi. 11:1 Ufunuo. Dada ubahatishi. Inasemaje?
Nikapewa mwanzi kama fimbo,
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
na mmoja akaniambia,
Hebu dada angalia andiko hilo kwanza. Nimekupongeza kwa hilo. Na mmoja akaniambia,
inuka ukalipime hekalu la Mungu.
mpe. Mmoja akamwambia ainuke aende apime nyumba gani? Hebu rudia tena. Rudia tena kwa mara nyingine. Inasemaje?
Nikapewa mwanzi kama fimbo,
Akapewa mwanzi kama fimbo.
na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Mmoja akamwambia mpe. Kuna mtu anainuka anaenda kupima jengo gani?
Hekalu.
Hekalu. Kwa hiyo vile umesema hekalu uko sahihi. Mpe, endelee sasa.
na madhabahu, na hao wasujuduo humo, na hao wasujuduo humo.
Kisha na madhabahu. Rudia tena. Rudia tena.
Inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu, na hao wasujuduo humo.
Utanichosha, twende. Mpe dadangu. Dada, umeiona hiyo? Kwenye nyumba gani hiyo? Kumbe ndani ya hekalu kuna kitendo watu wanafanya, sio? Alivyorudia ameniua. Sasa kuna watu wanafanya kitendo ndani ya nini? Hicho kitendo kinaitwaje? Kusujudu. Kumbe ndani ya hekalu watu wanafanya kitendo gani? Kanisani watu wanasujudu? Nyinyi ni magoti tu, lakini hekaluni watu wanafanyeje? Asante sana. 17:1 kitabu cha Qur'ani. Dada ako vizuri. Kumbe wewe siku zote unakaa hapo una mazuri na unaficha mambo. Yeye anajua Yesu kaingia hekaluni, sio kanisani, kwa sababu kanisani kuna kitendo cha kupiga magoti, lakini ndani ya hekalu kuna kitendo cha kusujudu. Inasemaje?
Tukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kutoka msikiti mtukufu wa Makka, kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti wa Bali wa Baitul Muqaddas Palestina.
Rudia tena. Safi. Ndio. Palestina huko Yerusalemu. Mpe dada. Dada, umesikia misikiti imetajwa mingapi? Mmoja uko Maka, mwingine wapi? Yerusalemu. Yerusalemu si ndio kuna hekalu lililojengwa na Suleimani? Kumbe ndani ya hekalu kwa mujibu wa Biblia watu wanafanyeje? Na ndani ya msikiti watu hufanyeje?
Kumbe hekalu na msikiti ni jengo. Asante sana. Kanisani watu wapiga magoti, sio? Lakini hawafanyeje? Hawasujudu. Hebu mpe huyo sasa. We 34:8 kutoka harakisha mkono. Time ndio hivyo hivyo, tunafundisha watu bwana. Time ya kubishana itakuwepo baada ya muhadhara huu. Watu wakishaswali watu watabishana nyuma ya gari hapo. Sasa ni mafundisho. Inasemaje?
Inasema mwalimu, Musa akafanya karaka.
Aha. Hebu dada, unaona hiyo ni Biblia, sio? Hebu iangalie vizuri, mpe maiki nihakikishe kama ameiona. Ni Biblia hiyo eh? Asante sana. Kwa mujibu wa andiko hilo, Musa akafanya karaka, sio? Endelea.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka, ndio.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Hebu niangalie dada tena. Musa akainamisha kichwa chake hata nchi, ndio.
akasujudu.
Na Musa naye akafanyeje dada? Na Musa ni wa dini gani vile unajua? Musa dini yake unaijua? Hajaijua. 10:84 Qur'ani. Dini ya Musa anasema hiyo sijajua. Wacha tukuonyeshe dini ya Musa. Dini ya Musa hajaijua. 10:84 Qur'ani inasemaje?
Sema, je, yuko katika hawa mnaomshirikisha Mwenyezi Mungu?
Aha, ndio 10:84.
Inasema
Kukosea hapa hamna, twende
10:84.
84, ndio.
Musa akasema, na Musa akasema, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Rudia tena mara ya mwisho. Safi. Enyi watu wangu, safi, twende mpe sasa. Kumbe Musa na watu wake ni wa dini gani?
Kulingana na Qurani Waislamu.
Kumbe Waislamu pia wanafanyeje? Wanasujudu, sio? Kama vile Musa alivyosujudu, sio? Yesu naye we 26:39 Mathayo, nimalize hiyo 26:39 kitabu cha Mathayo. Ikiwa Kristo atapiga magoti,